Ambayo tunakuja mbele yake kufurahia uso wake. Tulisoma ile Zaburi, nakumbuka Zaburi ya 27, tulisoma aya ya 4 ambapo Daudi alitamani kuona uso wa Bwana, kukaa mbele ya utukufu wa Mungu. Lakini basi sisi kwa sababu tunaishi katika mazingira mbalimbali, tunahitaji kusali katika nafasi mbalimbali. Tunahitaji kusali katika nafasi mbalimbali. Na kwa sababu hiyo basi ziko sala za aina mbalimbali, na zote tunaruhusiwa kuzifanya. Tunaruhusiwa kuomba, tunaruhusiwa kufanya sala ya toba, tunaruhusiwa kufanya sala ya kushukuru, kusifu, na mambo kama hayo. Sasa je, tunaweza kujiuliza, je, tunajua kusali? Ni swali la msingi hilo. Tunajua kusali? Ujiulize, ninajua kusali? Kwa sababu sala ni nafsi ya mtu kumwelekea Mungu, ndiyo sala. Inaweza ikawa kwa maneno, inaweza ikawa kwa vitendo, inaweza ikawa kwa njia nyingine, lakini sala kimsingi ni nafsi ya mtu kumwelekea Mungu. Ndiyo chanzo cha sala hicho. Nafsi ya mtu kumwelekea Mungu ndiyo sala. Ni nafsi nzima, akili, utashi, hisia, vyote vinamwelekea Mungu. Usome Marko sura ya 7 aya ya 6. Marko sura ya 7 aya ya 6. Yesu ananukuu toka Isaya 29:3. Tusome Marko 7:6.
Marko sura ya 7 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hiyo sala kitu cha msingi. Je, inatoka mdomoni tu? Tunashukuru sana tumeanza na rozari, na leo tutatafakari juu ya rozari takatifu hiyo. Tutatafakari juu ya hiyo. Lakini je, unapokuwa unasali rozari, unasali kweli? Maana ni nafsi nzima kumwelekea Mungu. Na Yesu alinukuu hiyo Isaya 29:3 akieleza kwamba watu hawa, sala ambayo Mungu anaidharau ni ile ya mtu anatamka vitu ambavyo havitoki moyoni, havitoki ndani ya nafsi, anavisema tu na kumtajataja Mungu. Unaweza kuwa unamtajataja Mungu lakini ni kastori tu. Unamtajataja Mungu lakini maisha yako ni kinyume kabisa na Mungu. Sasa najiuliza, hiyo ni sala au ni vichekesho na maigizo? Sala ni nafsi kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kuna kusifu, kuna kuabudu, kuna kumtukuza Mungu. Hizi ni aina kuu nne za sala. Tutaziona sasa hivi. Aina kuu nne za sala ziko hivi. Aina ya kwanza ya sala ni ile sala ya kumsifu, kumwabudu, kumtukuza Mungu. Hii ina uhusiano wa Mungu na kiumbe. Hata malaika wanaitumia hiyo, kwa sababu ni kati ya viumbe na Mungu. Hata malaika ni viumbe wa Mungu. Kwa hiyo sala inaweza kuwa ya kumsifu, kumwabudu, kumtukuza Mungu. Hata malaika huwa wanamsifu Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tunaingia katika hiyo aina mojawapo ya sala ambayo ni kikundi cha kwanza cha aina ya sala.
Unaweza ukasali kwa kumsifu, kumwabudu, kumtukuza Mungu. Hiyo ni aina mojawapo. Aina ya pili ya sala ni sala ya kumshukuru Mungu, ambayo tulisema kwamba ndiyo lengo hasa la mkusanyiko wetu katika kipindi hiki, kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu bila kuomba, bila kuomba kitu chochote. Mungu anatufanyia mengi sana mno bila hata kuyaomba. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Hiyo ni aina ya pekee ya sala, kumshukuru Mungu, kuwa na nafasi ya kwenda kwa Mungu kusema asante kwa Mungu. Hizi kuna rozari, aina ya rozari fulani imeanzishwa ambayo unasali unamshukuru Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, mara mamia, unaendelea tu hivyo hivyo. Mara kwa nini wanajaribu kuweka vitu vya namna hiyo? Kwa sababu wanadamu tuko wagumu sana kusema asante. Tunakuwa wepesi wa kutumia aina nyingine za sala, lakini sala ya kumshukuru Mungu tunaitumia mara chache sana. Tunaitumia mara chache sana. Hiyo ni aina ya pili ya sala. Aina ya tatu ya sala ni kutubu. Kutubu ni aina ya tatu ya sala, kutubu. Mungu ni mtakatifu, sisi ni wadhambi. Kwa hiyo Yesu alisisitiza sana kutubu, kutubu. Na Yesu alipoanza kuhubiri, ukisoma Marko sura ya kwanza aya 15, anasema tubuni na kuiamini Injili. Anapoanza kuhubiri Injili anasisitiza kutubu, kutubu, sala ya kutubu. Yesu alisisitiza sana kutubu, kutubu. Luka sura ya 5 aya 32 na Luka sura ya 13 aya kwanza mpaka ya 5. Kuomba msamaha kwa Mungu. Tunapaswa kuja kwa Mungu wakati mwingine kuomba msamaha wake. Tunamkosea Mungu mara nyingi mno. Sisi ni wadhaifu, ni wadhambi. Mungu ni mtakatifu. Sisi tunapaswa kuja kwake kusema Mungu unisamehe, Mungu unisamehe. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana, nasikitika sana watu wanakuja kwenye kitubio hawajui sala ya kutubu. Huwezi kuamini. Mtu anakuja kuungama, unamwambia sala ya kutubu, haijui sala ya kutubu. Sasa umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Unakuja kupiga bla bla tu. Padri unibariki, kwa kuwa nimetenda dhambi na kuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu, sijaungama mwezi mzima na dhambi zangu ni hizi. Sali sala ya kutubu, sijui. Sasa umekuja kufanya nini? Kwa sababu Mungu anasubiri asikie maneno yako kwamba hii dhambi uliyotenda hutaitenda tena. Umekusudia kufanya kitubio, ndio maana umekuja kwenye kupokea sakramenti ya kitubio, kwa sababu unakusudia kuacha dhambi, kwa sababu sala ya kutubu inasema, Mungu wangu, ninatubu sala dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wa chukizo la dhambi, basi sitaki kugusa tena, nitafanya kitubio, naomba neema yako nipate kurudi. Sasa hivyo huvijui, umekuja kufanya nini? Kwa sababu kuna vipengele katika sala ya kutubu ambavyo vinakupa masharti kwamba je, unapoungama unakusudia kuacha dhambi yako ya zamani au unaungama kwa muda ili kesho ukarudie dhambi ile ile. Sala ya kutubu ina mantiki sana katika kitubio. Sala ya kutubu lazima kila mtu aijue. Sasa ndio mimi nashangaa sisi Wakatoliki mtashangaa siku nyingine nitaanza. Sasa hivi tumeanza kozi, nataka kutangaza rasmi, tumeanza kozi, tutakuwa tunapitia mafundisho yote ya kanisa kipengele kwa kipengele. Tutaanza kujifunza Biblia, tutaanza kujifunza historia ya kanisa, tutaanza kujifunza mambo mbalimbali ya kanisa, mambo ya watakatifu, mambo ya wokovu, na yote haya tutaanza tujifunze imani yetu tuifahamu. Mimi natamani tujue imani yetu. Wakatoliki tunajua imani yetu nusu nusu. Tunajua imani yetu nusu nusu, na ndio maana tunatetereka sana. Tunajua imani yetu nusu nusu, hata sala zetu hatuzijui.
Mimi huwa nashangaa hivi vitoto vya Kiislamu hivi. Unaonaga kwenye mambo ya Idi, sijui siku hizi wanafanya mpaka mashindano ya kuhifadhi, wanasema kuhifadhi Qur'an. Kuhifadhi Qur'an. Yaani unakuta mtoto wa Kiislamu anakuja pale, kijana amehifadhi aya za Qur'ani, yani anazitema, unafikiri sijui ni tape recorder imerekodiwa. Anatema aya za Qur'ani kwa Kiarabu, tena wala sio kwa Kiswahili, anatema Kiarabu mpaka wanamshangilia, mpaka anapata zawadi kutema aya za Qur'ani ambavyo wala havina maana yoyote. Lakini sisi Mkatoliki mwambie aseme hata aya moja ya Biblia, mgogoro. Mwambie asali sala ya kutubu. Hata kutunza vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha ya Ukristo tunashindwa kuvitunza ndani ya mioyo yetu. Tunashindwa. Hawa watoto wa komunyo zamu hii nimefurahi sana makatekista, nadhani kwa sababu sister alisimamia vizuri. Hawa watoto waliokuja kuungama zamu hii wote walikuwa wanajua sala ya kutubu. Nilifurahi sana. Wote walikuwa wanajua, ambao watakomunika kesho. Wote walikuwa wanajua. Lakini najua makatekista na sisi wamefanya juhudi ya pekee kabisa kuwafundisha sala ya kutubu. Hawaijui. Sasa unajiuliza, huyu mtu hajui sala ya kutubu, atakuwa anaungamaje kwa padri? Atakuwa anaungamaje? Wakati mwingine huwa tunajaribu kusaidiana. Mimi kuna mtu huwa anakujaga, ukimwambia sala ya kutubu anakuangalia. Unamwanzishia, Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Anakusubiri umalize ili aseme amina. Sasa ni yangu ni yako. Ukimuuliza wewe hujui, yaani mimi nasali kwa niaba yako. Mimi umekuja kuungama kwa niaba yangu au kwa niaba yako mwenyewe? Kwa hiyo kuna sala ya kutubu. Kuna sala tunazisali kwa ajili ya kutubu. Tunapofanya njia ya msalaba tunakuja kutubu kwa Mungu. Tunapofanya sala mbalimbali tunafanya sala ya kutubu. Na niliwaambia siku nyingine, usilale unapokwenda kulala usiku, usilale bila kusali sala ya kutubu. Kabla hujakaa kitandani mwako, sali sala ya kutubu, kwa sababu Mungu tunamkosea mara nyingi katika maisha yetu, wakati mwingine kwa kukusudia, wakati mwingine bila kukusudia. Unajisikia umeanguka kitandani, kwa sababu sisi wanadamu ni dhaifu. Kwa hiyo ujifunze kabla hujakaa kitandani kwako, hujajilaza kitandani mwako, sali sala ya kutubu, umuombe Mungu akulaze salama siku hiyo. Kuna padri alinipigia usiku, baba paroko wa nani, baba paroko wa Katubuka alinipigia simu usiku saa 4. Saa 4 akaniambia, Father, kule kwako Mwandiga kule kuna Mkristo mmoja ni wa Katubuka, lakini ana ndugu yake Mwandiga amezidiwa sana, yuko hoi. Basi akaniambia ukiniruhusu, kwa sababu ni muumini wangu, lakini yuko kwenye maeneo yako, naweza kwenda kumhudumia sasa hivi usiku huo huo. Pale akajitolea saa 5 ya usiku ndio ameenda kumhudumia saa 5 ya usiku. Uone jinsi mtu anavyojali, yani mtu apate hata nafasi ya mwisho walao ya kutubu na kumwongokea Mungu, kujiweka sawa mbele ya Mungu. Basi yule padri akaenda, ameenda usiku, paroko wa Katubuka, na yuko peke yake sasa hivi maskini, wenzake wameenda Nairobi kwenye semina. Ameenda saa 5 ya usiku kumhudumia yule mgonjwa. Sasa leo amenipigia simu muda mfupi kabla sijaja hapa, amenipigia yule mgonjwa ilipofika saa 7 akakata roho saa 7. Akasema lakini aliungama vizuri, tukaongea vizuri, nikampaka mpako wa wagonjwa, basi akafanya sala ya kutubu vizuri sana. Saa 7 ameondoka. Alijiandaa na nafasi hizo. Nimemwambia padre, hiyo ni wachache sana wanapata nafasi za namna hiyo, ni wachache sana wenye nafasi za namna hiyo. Sasa wewe uhangaike na roho yako pia, kabla hujalala mwambie Mungu, inawezekana nimekukosea bila kukusudia au nimekukosea makusudi. Wakati mwingine tunafanya makusudi.
Bila kukusudia, unakuta umepitiwa katika maneno yako, katika mawazo yako, katika matendo yako, umemkosea Mungu. Sali sala ya kutubu kabla hujalala kitandani mwako, ili umpe Mungu nafasi ya kukusamehe, ulale salama, uamke salama. Kwa hiyo kuna kipengele hicho. Aina ya tatu ya sala ni sala ya kutubu. Tunahitaji kuitumia sana, na Yesu anasisitiza sana tuwe na mazoea ya kutubu. Hebu soma Luka 5:32. Luka 5:32. Tujikumbushe kutubu. Alafu utatusomea 13:1 mpaka 5.
Luka 5:32. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Sikuja kuwaita watu wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Mungu anatamani kuona unatubu. Anatamani kuona unatubu. Ndiyo kazi ya Yesu iliyomleta duniani. Hebu tusomee tena katika sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 5.
Luka 13 aya ya kwanza
Mpaka ya 5.
hadi ya 5, neno la Mungu linasema: Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Endelea.
Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Ehe. Asante sana msomaji. Unasikia